Ni wajib man istataa, kwa wale wenye uwezo, zaka kwa wale wenye uwezo, lakini saumu na swala hatuna ujanja. Saumu ikiwa kama uko katika safari au maradhi, umepewa kufuturu, baadaye utafunga. Swala haina option, swala ni lazima shekhe, kwa ishara, kwa kusimama, kwa kulala, kwa kukaa, kivyovyote haina udhuru. Swala haina udhuru, ni wajibu. Kwa hivyo mtume ndiye anaambiwa, hebu fikiria, huyo ni mtume anaambiwa, wakati anaambiwa amepewa mto wa Kauthar katika janna. Mimi na wewe hali yetu vipi? Haya, mpe Yakobo. Waislamu ni tambihi tukumbushana. Wewe ukiona naongea kama umeshasikia ni story story, ngoja siku nafunga macho. Nasikia ni once tu. Hiyo ni siku moja tu. Mwenyezi Mungu kuna kitu alituambia mwalimu wangu kabla ya Yakobo, hebu mpe huyo tu nimalizie kwa hilo. Sura ya pili aya 254 kama sijakosea. Ya ayyuha alladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum, kama sijakosea, hebu nisome.
Inasema yenyi mlioamini, toeni katika vile tulivyokupeni kabla haijafika siku ambayo hapatakuwa kujikomboa
Hey, ndio. Hey, hapata kwa kujikomboa wala shafaa ehe, hey, ndio.
wala urafiki wa kusaidiana wala uombezi, na waliokufuru ndiyo waliojidhulumu kweli kweli.
Umeona, waliokufuru ndio wenye toeni kabla haijafika siku ambayo hakuna kujikomboa, hakuna rafiki wa kusaidia. Yauma la yanfau malun wala banun, siku ambayo haitampa mtu mali wala watoto. Sasa hivi ndio unaambiwa toa, toa katika sadakati kabla haijafika hiyo siku. Hakuna rafiki, hakuna kujikomboa, hakuna ujanja. Na Mwenyezi Mungu anasemaje? Makafiri ndio waliojidhulumu. Na tukisema mara nyingi huwa tunatumia hili neno, watu wanasema ni matusi. Sio matusi, aweza kuwa Muislamu na ni kafiri, manake amekanusha, amekataa. Kuna hadithi imekuja, man taraka sala faqad kafara, hakika aliyeacha kuswali hakika yeye amekufuru, manake amekuwa kafiri. Limetumika neno hili la kumkufuru, wa man yakfuru bitaghuti wa yu'minu billah faqad istamsaka bil urwati wuthqa la infisama lahu wallahu samiul alim. Lakini kwa sababu akili ndogo na watu hawaelewi lugha, mtu anakuambia tunamtusi. Hujamtusi, manake ni kukanusha au kukataa. Sasa unategemea umemkanusha shetani au umemkanusha Mwenyezi Mungu? Kumkanusha shetani una afadhali, maana utakwenda peponi. Ukimkanusha Allah, la ilaha illa Allah, hatari sana. Yakub,
Yes, Mwalimu Salim.
habari ya masiko?
Mzuri sana, nashukuru uko mzima, niko mzima pia.
Wallahi unaniangusha rafiki yangu, muda unaenda tu, masiku yanakimbia, hatujui hatima yetu kesho itakuwa nini.
Hiyo ni ukweli.
Sasa sijui wewe bado uko huko kwa benchi unasubiri nini?
Nina maswali kadhaa na nia yangu ni kujua ukweli, kwa sababu tukijua ukweli utatuweka huru.
Ndio. Rafiki yangu,
Ndio.
ukweli, sikiza hii Qurani 18:29, wa qul al-haqqi min rabbikum. Bado unatafuta ukweli gani? Unataka kujua ukweli gani wakati Qurani imekueleza huu ndio ukweli? 18:29
Nasema huu ni ukweli uliotoka kwa Mola wenu, basi anayetaka na amini na anayetaka na akufuru.
inasemaje? Ndio. Ehe, mpe ukweli gani mwingine unatafuta wakati Qurani ndio ukweli?
Liko kwa swali ambalo niko nalo, ukinisaidia hilo nitashukuru sana.
Ndio,
Inasemekana watu wote tangu Adamu walikuwa Waislamu,
ndio,
na kuna jambo ambalo tunalisoma katika vitabu ambayo tunaambiwa kuhusu wakati wa jahilia, ambapo ni nyakati kabla ya Uislamu.
ndio.
Hebu eleza kwa muhtasari jahilia na Uislamu.
Wakati wa jahilia hii manake ni wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano, mimi napenda kutumia siasa. Kenya tulikuwa na chama ngapi kabla ya kuja sio, unanielewa kitu?
Moja, multi party iko sawa.
Na tulikuwa tu wa Kenya, chama ilikuwa ngapi?
Kimoja,
Kwa hivyo watu wote walikuwa kabla ya kuja multiparty ikafanyeje?
watu wote walikuwa wakano,
Wakanu. Kabla ya kuja multiparty ikatufanyeje?
ikatubadilisha.
Ikatugawanya, si ndio? Ikatugawanya, ikatuweka kwa mapotepote na marijo na makabila, si ni kweli?
Ndio.
So kabla ya hii multiparty, wale waliyekuwa wakanu ni wa nchi gani?
Kenya,
Na hawa ambaye wa multiparty nchi gani?
Kenya.
So watu wote walikuwa na dini moja aliyokuja nayo baba yetu Adam, kisha wakaislafiana. So hii ambayo inazungumza katika vitabu vya Kiislamu kabla hajatimilizwa Mtume Muhammad Na Uislamu aliyokuja nao zama hizi. Nimekupa mfano wa siasa, sijui kama nielewa.
Iko sawa?
Kwa hivyo hii jama za ujahilia ilikuwa kabla hajatimilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika enzi yake, katika umma wake, katika karne yake.
Nimekuelewa. Iko sawa?
Sijui kama umenielewa.
Kumaanisha kuna wakati ambapo imani ya ukweli ilipotea.
Ndio maana mpe sasa 2:213 kana nasu ummatan wahida,
Qur'ani sura ya pili
aya 213
2:213 inasema, a'udhu billah minash shaitani rajim.
inasemaje? Changamka mwalimu. Hey, twende.
Watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii ADAM, kisha wakaikhtilafiana.
Hey, ndio. Ehe. Hey. Kisha wakakhtilafiana, watu wakaanza baada ya Adamu kuja miaka 2000 nzima watu walikuwa ni Waislamu. Baada ya miaka 2000 wakati wa Nuhu ndio watu wakaanza kugawanyika kufuata taratibu, Ibilisi akawaingilia, ndio akatimilizwa mtume wa kwanza ambaye anaitwa ni Nuhu, kwenda kuambia watu ibada mnayofanya sio hakika, hakika shetani amewaada. Endelea.
Inasema kisha wakaikhtilafiana, basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii
Ehe. Kisha wakahtilafiana. Hey. Kisha Mwenyezi Mungu akawalete manabii watoao habari njema na waonyao, na pamoja nao hao manabii
watoao habari njema na waonyao, na pamoja nao akawateremshia vitabu
akawateremshia vitabu
vilivyoshikamana na haki ili vihukumu baina ya watu yale walioikhtilafiana.
vilivyoshikamana na haki ili vihukumu watu katika. Umeona eh? Hata hivyo mpe nakupa mfano mwingine ulio hai. Suleimani ni mtawala. Suleimani maana alitawala dunia. Suleimani yeye yuko, kuna watu wanamshirikisha Mwenyezi Mungu mpaka Hudhud anamletea, yani watu ni Waislamu. Hebu mpe huyo, tupige kisa cha Nabii Allah Suleimani alafu arudi. Suleimani yuko ni nabii, anapata wahai, lakini watu wako wanamshirikisha Mwenyezi Mungu. Analetewa habari na Hudhud, anaambia Suleimani, soma mwalimu 27 anza aya yake ya ngapi? Ya 30.
Inasema aya 30 inasema tuanzie na 2.
Anza 20, anza 17 tu, kuna pointi yangu hapo. Wahushira li Suleiman, wahushira li Suleiman, anzia hapo.
Na alikusanyiwa Suleimani majeshi yake katika majini na watu na ndege, nayo yakapangwa makundi makundi katika kwenda kwake.
Very good. Katika majini na watu, ehe, ndio, ehe.
Na hata alipofika katika bonde la wadudu chungu,
Hata Suleimani alipofika bonde la wadudu chungu alisema, ehe, ndio,
alisema mdudu chungu kuambia wenziwe, enyi wadudu chungu, ingieni majumbani mwenu, asikupondeni Suleimani na majeshi yake,
la yahtimannakum Suleimana wa junuduhum wa hum la yashurun. Twende,
hali ya kuwa hawakuhusini, hawana habari.
endelea, twende mwalimu.
Basi akatabasamu, akalicheka neno lake na akasema, e Mola wangu, nipe nguvu nishukuru neema yako ulionineemesha mimi na wazazi wangu,
Suleimani ndio, Mola wangu nipe nguvu nishukuru neema yako ulionineemesha mimi na wazazi wangu.
na nipate kufanya vitendo vizuri.
Hapa ndio huyu ni nabii wa Mwenyezi Mungu anashukuru na kushukuru pamoja na wazazi wake. Dua ya wazazi Waislamu wako hai ama wamekufa ni wajibu. Haki ya mtoto, haki ya mtoto kwa mzazi, yako hai amekufa, dua usisahau. Saa zingine toa sadaka kwa ajili ya wazee wako, wako hai ama wamekufa, wallahi utakuwa na wewe Mwenyezi Mungu atakufanyia rutu, atakufanyia radi, atakurudishia katika kizazi chako, atakufanyia hivyo. Je, ukiwa neglect wazazi? Huyu ni nabii anasema nipe nguvu nikushukuru pamoja na wazee wangu wawili. Endelea mwalimu.
Inaendelea kusema, na akawageukia ndege
Ndio. Na akawageukia ndege
na asimwone ndege Hudhud.
wale. Katika jeshi lake kulikuwa na wanaanga, akigeuka akaona kuna nafasi moja pengo juu, alikuwa anapiga safu kama ni 10 10, 5 5, kama vile jeshi letu unaona katika wakati wa national holidays. Sasa akaona katika nini moja kuna pengo, hakuna ndege moja anaitwa Hudhud. Kilichotokea ni nini?
Inasema na akawageukia ndege na asimwone ndege Hudhud, akasema, imekuwaje, mbona simuoni Hudhud?
Ndio, ndio, Leo imekuwaje Hudhud ametoka bila taarifa, hajapewa out? Naona hata katika shule ukienda mtoto ni mgonjwa ama kuna dharura, anapewa ile leave out. Na pia kwa jeshi, kwa polisi lazima upewe leave out, uandikie, isainiwe na mkubwa, apige stamp ndio uondoke. Twende.
Au amekuwa miongoni mwa wasiokuwepo hapa leo, kwa yakini adhabu kali, au nitamchinja, au ataniletea hoja iliyo wazi.
Nitamwadhibu Ndio. Endelea, kuna pointi.
Inasema basi hakukaa sana,
Basi Suleimani baada ya kutoa ile hukumu hajamuona Hudhud, hakukaa muda mrefu,
mara Hudhud akafika, akasema kumwambia Nabii Suleiman,
mara Hudhud akatokea, akasema kumwambia Nabii Allah Suleimani alayhi salatu wassalam, nimegundua Na huyu ni nabii yuko na watu ni Waislamu.
nimegundua usilogundua.
Twende.
Inasema nimegundua usiloligundua, na ninakujia hivi kutoka nchi inaitwa Saba, na kuletea habari yenye yakini.
na habari Yemen ya sasa, Na kuletea habari ambaye ni hakikatan, sio hii ya ujasusi yetu ya CIA na FBI na NIS hapa. Hapana, huyu anakuja na the right information, aongezi hapunguzi.
Hakika nimekuta mwanamke
Nimekuta mwanamke anawatawalia,
anawatawalia, naye amepewa kila kitu
na yeye amepewa kila kitu
kinachohitajiwa katika ufalme, na anacho kiti cha enzi kikubwa. Nimemkuta yeye na watu wake wanalisujudia jua ya Mwenyezi Mungu.
na watu wake badala Endelea.
Inasema na shetani amewapambia vitendo vyao na kuwazuilia njia ya kheri, kwa hivyo hawakuongoka.
ndio Twende.
Shetani amewazainishia wasimsujudie Mwenyezi Mungu ambaye huyatoa yaliyofichikana.
ndio Sasa sikiza instruction ya Nabii Allah Suleiman. Suleiman yuko, watu ni Waislamu. Sikiza instruction aliitoa Nabii Suleiman. Twende mwalimu.
Katika mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu hapana abudiwaye kwa haki ila yeye, Mola wa hiyo arshi tukufu.
Ndio.
Akasema Nabii Suleiman, tutatazama umesema kweli au umo katika waongo.
Akasema Nabii Suleiman, tutatazama wewe Ndio.
Nenda na barua yangu hii na uwafikishie, kisha uache na utazame watarudishiana maneno vipi, watashauriana vipi.
Nenda ndio nini Endelea. Endelea.
Yule malkia akawakusanya mawaziri wake akasema, enyi wakuu wa baraza,
Ndio. Enyi wakuu wa baraza, ya ayuhal malau, enyi wakuu wa baraza.
hakika nimeletewa barua tukufu.
Sasa unaonanga hii mambo ya cabinet, executive na nini zote zimetolewa kwenye Qur'ani. Hiyo ni mada ya siku ingine tutakuja kuizungumzia. Twende. Tutazungumzia mambo ya jeshi, command, chain of command, respect, namna wanavyopanga na nini, na cabinet. Ile mkutano ya cabinet, rais anaitisha mawaziri, waziri mkuu, wote wanakaa kwenye cabinet hiyo, wameitoa ndani ya Qur'an. Twende mwalimu.
Inasema imetoka kwa Suleiman, nayo ni kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu.
Ndio. mwingi Endelea.
Msinifanyie ujeuri,
Msinifanyie ujeuri hali ya kuwa
na fikeni kwangu mmekwisha kusilimu.
Hicho ni kisa Suleimani yuko na atatawalia na ni nabii na kuna watu ni makafiri. Suleimani hana habari. Ndio Hudhud ameenda ametafuta habari amemletea. Aliwaambia tu maneno mawili, innahu min Suleimani wa innahu bismillahir rahmanir rahim, na mnifikie hapa, msinifanyie jeuri, mufike hapa hali ya kuwa mmekuwa Waislamu.
Kweli.
Kwa hivyo kila nabii, kuna nabii anaweza kuwa na kuna baadhi ya watu kando ni Waislamu, wengine ni makafiri, anawalingania. Akitoka watu wanarudi katika ukafiri, Mwenyezi Mungu anawaletea nabii.
Hiyo ni ukweli. Hata hapa Kenya kuna wale ambao wanapinga yale ambayo serikali inapanga, lakini ni Wakenya tu.
Umeona? Ni wake. We Yakubu, sema ashhadu.
Hiyo iko sawa.
Yakubu, usirudi, sema ashhadu.
Hiyo ya la ilaha illa Allah. Nilikwambia hiyo iko sawa.
Iko ndio na Muhammadu.
Hapo ndio kuna shida na kuuliza saa hizi.
Sasa Haya, kwanza sema hiyo, alafu ingine tutamalizia.
Na kuuliza saa hizi swali.
Sema ashhadu alla ilaha illa Allah.
Hiyo Muhammad usiseme, tutarudi tumalizie.
Tutamalizia pia.
Hatuseme hiyo ashhadu, Hapana, Wacha twende.
Tutajumulisha siku moja. Tusifanye nusu nusu.
Unajua hata Qur'ani ilikuja kidogo kidogo, haikukuja mara moja. Na hata mtoto akizaliwa anaanzanga kutembea, Anaanza kuongea Unaona, taratibu taratibu.
Hawezi. Kidogo kidogo. Taratibu, taratibu.
Sasa malizia hii, alafu Muhammad Rasulullah tutamalizia wakati mwingine.
Tutamaliza zote tu. Kwa nia njema.
Hiyo unanichomoka.
Kwa nia njema.
Alete hiyo swali Muhammad.
Swali ni kwamba yale ambayo tunasoma katika kitabu cha Qur'ani na yale ambayo tunasoma katika Biblia.
ndio
Kwa mfano kwamba watu wote walikuwa, nyumba ya kwanza ya ibada ilikuwa ni Masjid al-Haram, ambayo ilikuwa na nyumba ile ya Al-Kaaba, ambayo ni nyumba ya awali ya ibada.
ndio Ndio.
Ilikuwaje wana wa Israeli wakaenda Yerusalemu? Ilikuwaje wana wa Israeli wakaabudu Yerusalemu badala ya kuabudu Maka?
Uko sawa wewe?
Ni hivyo.
Nakuuliza, uko sawa? Kwani hiyo nyumba ya kwanza ya kuabudia ambaye ni Al-Kaaba, wakati Ibrahimu anajenga kulikuwa na wana wa Israeli?
Walikuja baadaye.
Oh, walikuja baadaye. Very good. Walikuja Kwa hivyo hawakukuweko wakati nyumba ya kwanza inajengwa kwa ajili ya ibada.
baadaye. Hawakukuwepo.
Sasa swali gani unauliza?
Swali ninauliza, aliamrisha wao kuabudu Yerusalemu ni nani?
Ni Mwenyezi Mungu aliwaamrisha, kwa sababu Ibrahimu alijenga nyumba ngapi? Alijenga nyumba ngapi?
Ninaona vidole lakini sijasoma hiyo.
Ndio hiyo nitakuonesha. Ya kwanza alijenga Al-Kaaba, alipomaliza akaweka kuta zile, akaweka foundation na mwanawe Isaac pale Jerusalem. Alipokuja Suleimani akazinyanyua kuta zake. Na kwa nini wasifanye baada ya kuwa wamekuwa? Yakubu, Yusuf alienda Misri akachukua ndugu zake, kabla hawajajiestablish wakakaa huko wakazaana, wakateswa miaka mingi, ndio wakaamua warudi, wakaambiwa warudi. Musa amezaliwa Misri, Haruna amezaliwa Misri, na huyu ndiye anapewa sheria kwa wana wa Waisraeli. Wakati ile hawapo,
kumaanisha kwamba wale ambao ni wana wa Israeli walioabudu katika nchi ama katika mji wa Yerusalemu, Mungu aliwaamrisha, na wale pia ambao wanaabudu katika Maka, Mungu aliwaamrisha.
Sisi wote na wana wa Israeli tulikuwa tukiabudu tukielekea wapi? Jerusalem, katika Baitul Aqsa. Kama hujajua hiyo.
Mimi ninajua wana wa Israeli waliabudu wakikabili Yerusalemu
Hata Waislamu wote hakuna ndio.
katika ile hekalu aliyoijenga Suleimani.
Hata walipotimilizwa Mtume Muhammad alikuwa akiabudu akielekea wapi?
Yerusalemu.
Jerusalem. Ilikuwa ni amri ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Lakini nyumba ya kwanza kujengwa kwa ajili ya ibada ilikuwa ni ile Al-Kaaba. Yaani nyumba ikaonekana hii ni nyumba ya ibada, ilikuwa ni pale Maka, ambaye ni nyumba inaitwa Al-Kaaba.
Kwa hivyo Mungu alikubali pia ibada ya Yerusalemu na akakubali pia ibada.
Sasa aliyepinga, Unajua kuna kitu na confuse, kuna kitu na confuse kwa kibla na ibada. Ibada ni sehemu yoyote, ibada ni sehemu yoyote, na kibla cha awali wana wa Israeli ambao walikuwa ni Waislamu na manabii na wengine mpaka Mtume Muhammad, mpaka ndugu zetu hapa Somalia. Somalia unaiona hapa?
Ndio.
Walikuwa wakiabudu wakielekea wapi?
Yerusalemu.
Ndio kuna msikiti hapa Somalia unaitwa Kiblateni. Baada ya kuwa kibla kimebadilishwa, watu walikuwa wanaelekea Jerusalem, ikaelekea wapi? Maka. Unaitwa msikiti wa Kiblateni. Na ukienda Madina pia kuna msikiti ambao unaitwa Kiblateni. Mtume akiwa amesimama anasali, akaambiwa geuza uso wako sasa hivi uelekea msikiti gani? Unaitwa tena wamesahau, wametengeneza vizuri sana Kiblateni, wametengeneza wamepamba sana pale Madina.
Ni sawa mwalimu. Yale ambayo umeamua.
Hiyo ni kibla, lakini ibada ni sehemu yoyote, sehemu yoyote ambayo Mwenyezi Mungu ameifaradisha katika hii ardhi tufanye ibada. Lakini kibla ilikuwa ni Jerusalem. Ibada hata sisi Waislamu mpaka leo, isipokuwa sasa hivi Mayahudi wamekimbilia. Sisi tunafunga safari kuendea misikiti mingapi?
Mitatu.
Ya kwanza ya pili
Maka, ile Ya Jerusalem mama.
Madina. Ya Jerusalemi na Madina. Hizi ndio misikiti, ndio sehemu tukufu zaidi katika ulimwengu kwa ulimwengu wa Kiislamu.
Kama misikiti hii mitatu ndiyo mitakatifu, ukiangalia katika vitabu Vya Wakristo ambaye ni Biblia nilionayo hapa inatupa sababu kwa nini waliambiwa wakabili Yerusalemu. Je, kuna sababu kuu ya Waislamu kuambiwa wakabili Maka?
Hiyo sababu ambayo waliambiwa wana wa Israeli wakabili Yerusalemu, hiyo hiyo ndo sababu Waislamu waliambiwa ikabili Maka. Hiyo hiyo sababu, hiyo hiyo unayo, hiyo hiyo hiyo, kwa sababu Mungu ni ngapi?
Inasema Mungu ni mmoja.
Na mwenye kutoa direction ni nani?
Ni Mungu.
Sasa
Sasa ni saa 11.
Ndio hivyo.
Alafu kando na saa 11 swali linakuja.
Haya, sikiza Kumbukumbu la Torati 12:5. Hiyo hiyo sababu waliambiwa wana wa Israeli, ndio hiyo hiyo sababu waliambiwa wana wa Israeli, kwa sababu Mungu ni mmoja na sababu yake ni hiyo hiyo. Hakuna sababu mbili, hakuna sababu mbili, sababu ni hiyo hiyo moja.
Inasema lakini mahali
We shemeji, kaa hapa, wala simama kidogo, mashallah. Kaa hapo shemeji, hatutaki huko motoni, mtakuwa mmepiga magoti hapa, hatutaki mchoke. Nataka mkalie viti tumpate raha. Kesho akhera mtaona, kesho huko akhera ndo mtajua, huko hakuna viti tena. Mwenyezi Mungu alivyokuwa na jeuri, anasema tutawatengenezea makodoro na ile hizi vitu tunajifunika siku hizi zinaitwaje? Dufe. Wanatengenezewa dufe ya motoni na kodoro za motoni, Sheikh. La ilaha Wanatengenezewa dufe na ukienda sehemu kulioko watu mmefika London, watu mmefika Amerika, wakati wa baridi sana tunakuanga na ile mablanketi unaweka kwa stima alafu unarudi na, lakini hiyo imekuwa regulated.
illallah.
Sio kama mtu ameshasafiri akaona mahali iko baridi baridi, inaikuanga hizo, kuna ile duvet ya kuweka na mattress, unaweka kwa stima, unaweka on, alafu unaingia ndani. Huku kwetu hakuna, huku ukifanya si utakufa. Ndani kitanda yako unaweka kwa stima, duvet yako unaweka kwa stima, alafu wewe unaingia ndani. Lakini hiyo stima imekuwa regulated, inakuwa tu ni warm, haizidi wala haipungui. Kwa hivyo wewe ukiingia ndani, mwanangu, unavuta hata hayya ala sala huwezi kuisikia, nasikia kama uko London. Twende mwalimu.
Inasema mwalimu, lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo, nawe wende huko,
Lakini mahali Mungu wako Nawe Nawe vile vile uende huko,
pelekeni huko sadaka zenu
pelekeni huko sadaka zenu kuteketezwa na dhabihu zenu na Zaka zenu.
za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu.
Ndio unaona watu wakienda Maka wanaenda na sadaka, wanaenda na dhabihu kuchinja, wanaenda na mpe mai. Hiyo ndio sababu ile walioambia wana wa Israeli, hiyo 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 waliambiwa Waislamu.
Nimeshukuru sana, barikiwa.
Okay. Iko wapi? Mwenye bodaboda umeangusha hii, anaitwa Evans. Alikuwa kijana mzuri lakini sumun bukmun umyun. Jack Chirac. Awe Jack Chirac ni mtiaji. Juzi nimekupata ukiwa job na kwambia unipe 200 nikakunywe chai ukanikazia. Na naona umeandika namba 9. Na hii uniform ni mbaya, inakaa kama ya South Africa. Tulikuwa tunataka wachapu waende nyumbani, sijui wanafanya ni World Cup. Mpeni kiti huyo. Haya, Yakub, mic ya kwako.
Nimeridhika.
Umeridhika eh?
Nimeridhika.
Ashhadu.
Wacha nipee mwingine pia aulize swali.
Sasa umesema ukijibiwa rafiki yangu tunaenda msikitini Yakubu. Kwani wewe una shida? Yakubu wewe haumshirikishi Mungu. Wewe uamini kuna Mungu watatu, si ni kweli?
Ni Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja tu. Unaamini Yesu ni mtume wa nani?
Ni wa mtume wa Mungu.
Sasa kinachokushindwa kumsadikisha Muhammad ni mtume wa Mungu twende msikitini ni nini?
Ni mkanganyiko.
Mkanganyiko wa nini? Kwani Mtume Muhammad alifundisha Mungu ni wangapi?
Tunaambiwa
Ngoja. Mtume Muhammad alifundisha Mungu ni wangapi?
Mkanganyiko uko pale kwa Yesu.
Sawa, wacha Yesu.
Hapo kwa Yesu ndio.
Wacha kwa Yesu. Kwani Yesu alifundisha Mungu ni wangapi?
Ule Yesu wa Qur'ani na Yesu wa Biblia wana tofauti kidogo.
Ni kweli, ni kweli. Mimi naaminia, mimi nakubaliana na wewe 100%. Yesu wa Biblia na Yesu wa Qur'ani wanafanyaje?
Wanatofautiana.
Wanatofautiana. Wanatofautiana kwa nini?
Kwa kuzaliwa mpaka wakati alipaa kwenda.
Very good. Mtume Muhammad alikuwa ni nabii umi.
Asiyejua kusoma wala Haya aliyopewa ulikuwa ni ufunuo kutoka kwa nani?
kuandika. Kulingana na Qur'ani inasema ni ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Very good. Na Mungu akasema wakafaa billahi shahida. Mungu ndiyo shahidi ya haya maneno alimpa Mtume Wa alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Lakini Biblia tunaambia watu wengi wametua mikono kutunga kwa taratibu habari zilizotokea na bla bla bla, si ni kweli?
Na walizoziona.
Na walizoziona, na wengine walikuwa mashahidi, si ni kweli?
Ndio.
Mpe huyo dibaji mwalimu ukurasa second last dibaji hapo. So huwezi kulinganisha na kitu watu wametunga, na ninakuwekea, nitakuwekea, sio mimi nataka nikuweke wewe hukukuwa hapa, lakini nataka nikupe bomu bomu. Na kuna pasta moja pale Tanzania, Arusha, sijui ni Arusha, mweupe hivi, anasema ukiniambia kia mfuate Biblia, anauliza Biblia hii. Akamwambia mambo mengine tunaongea, wacha tunaongea juu juu, lakini tukiongea sana we utakimbia. Soma mwalimu, kazi yenyewe
haikuwa rahisi. Matumizi mbalimbali yalitokea katika janibu mbalimbali za nchi hii.
Ndio.
Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiri kwamba jina la Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Jehova au Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu litakapopigwa chapa kitabu cha Agano la Kale.
Ndio.
Kutakuwa na maelezo maalum juu ya neno hili. Pia maendelezo ya majina yote ya watu na mahali ilikuwa lazima yafikiriwe tena.
Ndio.
Na mengine kutengenezwa.
Ndio.
Jambo hili ilikuwa kubwa sana kwa sababu yako majina zaidi ya 3,500 Ambayo yametungwa na jina la kitabu yenyewe lilifikiriwa.
halikuwa Ndio. na mengine Inatosha. Haya, sikiza, mpe Yakobo. Yakobo, sikia.
Told that in order to be a Christian you must be John.
Sorry, pole.
Sitaki kuongelea mate, msikize huyu, najua unamjua na nani na
To be a Christian you must be John or James.
Nani huyo?
You cannot be Taiwo. No, that is not a Christian name.
Yule mwanasiasa.
Christian name must be John Joseph.
Yule mwanasiasa anaitwa PLO.
Who said? Who's
PLO Lumumba si mwanasiasa, ni msomi. Anaitwa msomi.
Anachambua mambo ya siasa.
Ndio anachambua, lakini ni msomi. Ni Muislamu ama Mkristo?
Simjui.
Umjui aje na umesema yaani ni mwanasiasa lakini umjui?
Nasikia akichambua mambo ya nchi.
Unasikilianga wapi?
Nasikia kwa masikio yangu.
Be a Christian, you must be John. Who said it? That is jaundiced. That is racist theology. I went to Zanzibar and a young man was taking me through the dungeons and he showed me there was the school where they taught Africans that they may use them in their labor. There is the church that they touch their spirit that they may be spiritually confused. And there is the hospital where they treated them that they may use them as labor. I'd never heard such interpretation. Because when you want to change a person, you give him your name. Those of you who have watched Alex Haley's Roots, you capture Kunta Kinte, and in order to dehumanize him, you call him Toby. Several years ago, when my child was young and wanted to be baptized, I went for preparation. She had not attained the age of majority. She was one. And my provost at the All Saints Cathedral asked me whether I believed in child baptism. I said I don't. It's not biblical. There is nowhere in the Bible where anybody was baptized as a child. And if it was biblical, Christ would have been baptized as a child. Then he said, why do you bring your child? I said, because I know you people. When my child comes here as an adult, you'll ask her, why were you not baptized? So she got baptized, but I said it has no biblical basis completely. This is man-made. Then they say, but they used to dedicate the children. I say that
Inaendelea ni network hapo.
Itarudi.
Sikiza mpaka mwisho. Anasema alipompeleka mtoto wake kubatizwa, ngoja. Aliambiwaje? Aliambiwa kama ana believe in child baptism, akasemaje?
Akasema yeye haamini.
Haamini.
Lakini anampeleka tu kujua.
Kwa sababu akija kuwa mkubwa atamuuliza kwa nini
hukubatizwa.
Tradition, Christianity has roots in Judaism, but it's not Judaism.
So the Bible can be misinterpreted. I'm invited to speak to politicians here in Kenya. And when they have read, they say that all leadership comes from God. I said, no. There's so many crooks in leadership in Africa and elsewhere. They could not possibly be coming from God. Then they say, but it's biblical. I said, the book of Romans was written by Paul in the year 1577 to 1508 AD, 57 AD, 58, when he was going to Rome on trial. And some of the things are not inspired. They were informed by the politics of the day. He was softening the rulers in Rome, but it did not help him. When he arrived there, he was arrested, detained, and he was executed. And if you
So the things that were written in the Bible, not all of them they are. Not all of them they are.
According to PLO Lumumba or according to you?
No. PLO Lumumba is not a Muslim. He's a Christian. Na amesoma theology. Na ni msomi, ni profesa, sio mtu wa kawaida kawaida. Najua yetu hapa mimi na wewe kitu kinatusumbua ni njaa ya akili.
Ndio.
Lakini yule ni msomi, yule ameiva, amekita, ameshiba. And right now as we are speaking, saa hii na dakika hii, is the number one outspoken African in Africa as a continent.
Ni ukweli, lakini ni
Anafuatiwa na jamaa moja anaitwa Joshua Mapango wa South Africa. These two guys are the most outspoken people in Africa currently as we are speaking. Sio mtu eti wa kusukumwa hivi hivi. Tunaweza kubisha mambo ya kijinga, lakini nakwambia from facts. So not all the scripture, na dibaji imesema ilikuwa lazima yatengenezwe na mengine kuundwa na majina ya watu. Haikukuwa kazi rahisi. Not everything that is in the Bible is inspired. Zingine zilikuwa ni opinion za watu. And we don't rule out 100% Bible hakuna maneno ya Mungu. Ndani yake kuna maneno ya Mungu, lakini 60 to 70% ni maneno ya kila wakala. Kuna kitabu kama ya Ruth ama Esther. Na who is Ruth? Who is Esther? Haija kwa sentensi moja na kude I dare challenge you. Unitolea andiko moja kwenye kitabu cha Esther kimetaja Mungu. Just one single verse.
Hakuna.
Hakuna. Sasa utasemaje hii ilikuwa ni story? Ndani ya Biblia kuna mpaka mambo ya kukatia devu, mapenzi, mahaba.
Si Mungu ndiye ametupea ruhusa ya mapenzi
Hiyo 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 ndio Mungu anasema unamshikashika, Anakwambia mpaka uingize vidole upandishe, si ndio?
Mungu ametupea ama.
Tusiende huko katika kitabu cha Mithali. Hiyo sio maneno ya Mungu.
Tusemezane ukweli.
Subiri.
Ndio tuelewe.
Ndio, subiri, eh? Tusemezane ukweli mkiwa kwa kitanda. Mungu anapiga romance, anakufundisha kupiga romance kwa kitanda.
Chomoa zote, chomoa zote tutachagua.
Ah, ngoja hapana, mimi nasema tu. So tofauti ya Biblia na Qur'ani, Qur'ani ni kitabu kilichopewa Mtume Muhammad, ni uhakika, ni tanzilu min rabbil alamin, ni ufunuo uliotoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ni nabii ummi. Jambo la pili, 100% Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, haina nukta wala full stop ya binadamu, ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Biblia ina maneno ya Mwenyezi Mungu, ina historia, ina maneno ya watu, mpaka wakatoa the red letter edition. Ndani ya New Testament maneno iko in red ni maneno alizungumza Yesu, maneno iko in black ni waandishi. Sasa Quran is the most authentic book very ambaye tunategemea kilichosemwa ndani. Sisi Waislamu 100% tunaamini maneno ya Mwenyezi Mungu ni ufunuo, hamna pumzi ya mwanadamu. Biblia mpaka leo wenyewe wanatafutana. Ukisoma Biblia Alexandria niko nayo ina vitabu 30 43. Unaijua hii?
Sijui.
Hujui. Roman Catholic Biblia yao ina vitabu ngapi?
Vingi, sijui ni
73. Hii tunasoma King James Version ina vitabu vingapi?
66.
African Bible ina vitabu vingapi?
Hiyo sijui.
Yeah?
Hiyo sijui.
Ina vitabu 73.
Huwa naiona hapa lakini sijawahi.
The Gideon's Version ina vitabu 108. The Gideon's Version ina 108, either 106 ama 108. Sijui kama kuna kitu unanielewa.
Nakuelewa.
Sasa sisi tunaweza we can dare challenge you, jua linawaka. Ukusanye Qurani kutoka different countries, uende China, Saudi Arabia, usiweke hapa, ziko identical letter to letter, letter to letter.
Lakini nasikia watu wengine wanasema bana, kuna Wahashi, kuna Hafsi. Hii ni ujinga. Ule ni namna ya usomaji, namna ya usomaji kama vile anavyoimbwa, kwa sababu Qur'ani iliteremka kwa namna ya mashairi. Kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Abdalla Mwasimba, sijui kama mnamjua, KBC zamani alikuwa akisoma mashairi.
Wakati wa 90 huko.
Wakati wa 90 na 80s alikuwa anasoma mashairi, si ni kweli? Kusoma kwake sio sawasawa na kusoma kwa huyu bana yuko leo kila Ijumaa. Leo si ni Ijumaa, saa 1 anaenda kwenye TV, anaitwa Bakari.
Zuberi.
Zuberi Bakari, si unamjua? Anasoma sawa na Abdalla Mwasimba?
Ni tofauti.
Ni tofauti, lakini yote ni nini?
Zote ni shairi.
Zote ni shairi. Sasa Qur'ani inasoma kwa namna ya mashairi, inasoma kwa herufi 7, wengine 10. Wale mabingwa wanajua kabisa, kama Sheikh wetu Abdurrashid Al-Sufi, shekhe mkubwa kabisa, ana kiraa zote 10, lakini zile hurufu 7 imeteremka na namna ya usomaji. Kuna Wahashi, kuna Hafsa. Hiyo ni namna ya usomaji, lakini Qur'ani ile ile, leta tuleta, sura 114 aya 6632.
ni mmoja,
Hakuna kupunguza, hakuna kuongeza.
Niulize ama nipeane mic?
Auliza.
Hapa kwa Qur'ani. Qur'ani ni neno la Kiarabu linalomaanisha kariri ama sema.
Hiyo maoni yako.
Ni sawa, utani correct. Itakuwa sawa. Hapa mtume aliyefunuliwa Qur'ani aliambiwa
hiyo. Sasa tafsiri haiko hapo kwa Qur'ani. Qur'ani maana yake ni maneno ya Mwenyezi Mungu, inaitwa Qur'anul Hakim au Qur'anul Majid.
Neno Qur'ani yenyewe inamaanisha nini? Inamaanisha nini neno Qur'ani?
Inamaanisha maneno ya Mungu.
Qur'an
ndio Qur'an.
Neno Allah iko wapi hapo? Neno Allah iko wapi hapo? Kwa Qur'an neno Allah iko wapi?
Sasa usikize huyu kweli.
Neno Qur'ani lina maana gani?
Sina, nimekupa maneno ya Mungu.
Sasa ukisema maneno ya Mungu, hiyo ni maneno matatu. Maneno ya Mungu.
Na wewe ulisema Qur'ani ni nini?
Qur'an mtume aliambiwa sema.
Oh, okay. Kwa hivyo Qur'ani ni Sasa shida iko wapi?
sema.
Asema nini? Sasa ngoja, asema nini?
Aliambiwa sema.
Aseme nini?
Sijui aseme nini, lakini aliambiwa sema.
Si ndio nakwambia aliambiwa aseme maneno ya nani?
Hapo
Ngoja subiri. Aliambiwa kul huwallahu, kul huwallahu.
Nitajua
na siku nitajua. Haya, karibu karibu tukukaribishe ujue.
Nitajua. Kwa hivyo hapa kwa Qur'ani aliambiwa
ndio sema.
Nani anaitoa idhini ya kuandikwa? Nani aliyewapa idhini ya kuandikwa? Na ili hali kilikuwa ni jambo la kusema.
Mwenyezi Mungu ndiye aliyetoa, akateremsha sura nzura inaitwa Suratul Qalam, ikaitwa Nun wal qalami wama. Mpe akusomee Qur'ani sura ya 68 aya ya kwanza. Au nafikiri si hatubahatishi bana, hatubahatishi, tuko hapa, sio kama Biblia.
Inasema, Nun na hapa kwa kalamu, na yale wayaandikayo, kwa kalamu hizo,
inasikiza wewe na hapa kwa kalamu, na yale wayaandikayo kwa kalamu hizo.
Tafuta viti.
Hizo ni kalamu gani? Tusiende huko. Tusiende huko.
Kalamu gani?
Ni kalamu gani? Ni Big Speedo ama ni Obama?
Bora ni kalamu tu. Kwani hebu nikuulize, ikiwa Speedo, ikiwa Obama, kazi yake kufanyaje?
Kuandika.
Kwa hivyo kalamu ni Kalamu ni
kuandika. kalamu.
Sio mwezi.
Mwalimu. Mwalimu, ninaomba ni kwama hapo kwa sababu ya neno kalamu na ile hali Muhammad hakuwa anajua.
Ni kweli.
Aliandikaje?
Ni kweli. Alifundishwa. Rafiki yangu, sisi tunakubaliana na wewe. Mtume Muhammad alikuwa hajui, lakini alifundishwa. Sikiza hiyo Qur'ani 53:3 mpaka 4. Anza 2 mwalimu. Alikuwa mjuaje? Alifundishwa. Wama yantiku anil hawa, hakuzungumza kwa utashi wa nafsi yake isipokuwa ni wahai, ufunuo uliofunuliwa kwake. Allamau shadidul quwa, amemfundisha malaika mwenye nguvu Jibril alayhi salatu wassalam.
Alafu naongea sana.
Soma mwalimu.
Inasema kwamba mtu wenu huyo,
mtu wenu huyo Nabii Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, Hakupotea kwa ujinga, wala hakukosa, na hali ya kuwa anajua,
Nabii Muhammad Hakupotea kwa ujinga, wala hakukosa, na hali ya kuwa anajua, wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake, hayakuwa haya anayosema Nabii Muhammad ila ni wahyi kwake.
isipokuwa uliofunuliwa Endelea.
Amemfundisha malaika mwenye nguvu sana.
Amemfundisha Kwa hiyo yeye alikuwa hajui kusoma wala kufanyeje?
malaika. Kuandika.
Akamjia Jibril akamwambia ikra, soma.
soma,
Akasema wa maana biqari.
mimi sijui
Umeona, mimi si nini?
Mimi si msomi.
Ndio akaambiwa ikra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, ikra wa rabbuka alladhi allama al-insan. Mpe akusomee usikie tafsiri yake. Yaani Qur'ani raha wallahi. Nyi magale mngejua Qur'ani utamu yake, mngepigania, mngetuangusha mlangoni msikitini mnataka kuingia. Mngejua utamu wa Qur'ani. Sura 96 mwalimu.
Inasema A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Twende.
Soma, kwa jina la Mola wako aliyekuumba.
soma
Amemuumba mwanadamu kwa pande la damu.
Ndio.
Soma, na Mola wako ni karimu sana.
soma
Ambaye amemfundisha mwanadamu ilmu zote hizi kwa wista msaada wa kalamu zilizoandika vitabu, watu wakapata elimu, Amemfundisha mwanadamu,
ndio ndio zilizoandika vitabu, watu wakapata ilmu. amemfundisha mwanadamu chungu ya mambo
chungu ya mambo, aliyokuwa hayajui.
Mpe. Umeona vile mambo inakwenda systematic na unaona inakwenda kwa mtiririko.
Ndio.
Sema ashhadu.
Muhammad hakuandika.
Ndio, sema ashhadu.
Tumalizie kwamba Muhammad hakuandika.
Anasema ngoja, alifundishwa nini?
Inasemekana alifundishwa na malaika kwanza.
Ngoja subiri, alifundishwa nini?
Na malaika.
Alifundishwa kuchoma mahindi, si ndio?
Kusema.
Kusema nini?
Kusema maneno ya Mungu Quran.
ambayo inaitwaje?
Lakini aliandika. Swali langu lilikuwa nani alipeana amri ya kuandika?
Si kwani uko sawa?
Yeye aliandika.
Ngoja subiri. Wewe uko sawa?
Yeye aliandika.
Anasema amemfundisha mwanadamu kwa nini?
Kuandika
kwa hivyo, kwa kalamu. Kwa hivyo na wakaandika vitabu chungu nzima zenye kuwanufaisha nini?
Wanadamu.
Kwa hivyo Mungu aliwafundisha. Mtume Muhammad alikuwa hajui kusoma, akafundishwa, akaambiwa sema.
Ikra.
Ikra. Akarudia, akafundishwa, akapewa elimu, akawafundisha maswahaba zake, si ni kweli?
Ya kufundisha kuandika.
Ndio, ya kufundishwa Qur'ani. Na maswahaba walikuwa wanajua kuandika. Sayyidina Ali ndiye alikuwa khatibu, alikuwa ni mwandishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zile barua alizokuwa akiandika kwa mfalme wa Furusi, malkia wa Uingereza au mfalme wa Uingereza, marais manini, alikuwa akiandika Sayyidina Ali.
Asante.
Na maswahaba wengi walikuwa wanajua kusoma na kuandika. Kwa hivyo wakawa wanachukua wahi na wanaandika. Kwa idhini ya nani?
Ya Allah.
Kwa idhini ya nani?
Ninalazimishwa hapa niseme.
Usisema, nataka utumie akili yako.
Nimelazimishwa nisema ya Allah.
Usiseme usitaki, anasema amemfundisha.
Mimi niko Nasikia watu wananiambia hapa Allah, Allah.
Ngoja subiri.
Kama mimi ni puppet, mimi ninatumia akili yangu.
Tumia sasa akili, usiwasikize wao.
Hao wananipigia hapa kelele Allah.
Hiyo unanichomoka.
Sasa
hiyo unanichomoka. Hiyo unanichomoka. Unanichomoka.
Nimekushukuru mwalimu.
Sasa unasemaje? Bado si ndio? Bado hujaiva.
Kesho inshallah Mungu
inshallah sawa. Lakini tuelewane. Ikiwa mimi sitaonekana au wewe hutaonekana.
Acha nikuulize sasa ndugu yangu. Wewe in all vile umesoma maisha yako nini?
Ndio.
Why is it that unakubali hii stuff, the Quran? One, there is no evidence that before Muhammad Prophet Salah, peace be upon him, Salah
sallallahu alaihi wasallam, sallallahu wasallam alaihi wasallam.
wasallam, sallallahu Oh, peace be upon him. Sio ni English.
Yes, Yes.
There is no evidence that there was Islam before Muhammad.
Yes.
Right?
Yes.
Secondly, there is no any other person in this world who claims this book.
Hakuna haina eyewitnesses.
Eh, nini?
Hii kitabu Hii hapa, si ya Biblia hii.
ya Biblia.
Sawa. Quran haina eyewitnesses. Hiyo ni ya pili.
Yaani eyewitnesses wa kufanya nini?
Wa kuapprove.
Oh.
Sawa.
Sawa.
Waliandika. Yesu, unajua Yesu alisema if a matter.
Wewe ulikuwa wapi na Yesu?
Hapa kwa Bible ndugu yangu.
Hapo kwa Bible.
Yeah.
Nani alikuandikia?
Watu kaa 40.
Mmoja.
Mmoja ni Luke.
Luke aliandika.
Yes.
Mmoja Luke aliandika.
Yeah.
Hebu nikuulize swali la kijinga. Luke alimuona Yesu?
Chances. Yes.
Anakuuliza, just give me a direct
No, siwezi kuwa sure. Siwezi kuwa sure.
Tusifanyaniane utoto.
Asina kwambia siwezi kuwa sure.
Umeniheshimu, ngoja, umeniheshimu kanaambia kwa usomi wangu na mahali niliyosoma unaniheshimu, si ni kweli?
Eh.
Na mimi nataka nikuheshimu kwa usomi wako na usiniongeze, usinioneshe the opposite side of you.
Yes. Sawa.
Luke alimuona Yesu?
I'm not sure.
So unakuja kuniambia mambo Luke aliandika wakati you are not sure. Who was the witness when you are not sure yourself?
Kwa sababu Luke anaandika anasema
Luke anaandikaje na hakumuona Yesu?
Kwa sababu
Luke anaandikaje wakati hakuna signature? Luke anasema mimi nimeandika, kisha akatia signature.
Soma Luke 1:2.
Luke 1:2.
Luke 1:1-2.
Hiyo story ya jaba mpe.
Luka 1 Yeah.
2. Mpe asome. Hakuna mahali alitia signature. Let us not go that route, my friend. Usituone tu hapa barabarani ukatudharau. Na ukitudharau kesho utatuona tukiendesha V8 L600. Kama ile jana ilikuwa inafuata watu Korongai. Toyota Prado LC 600 300. Usilete mchezo. Usinikasirishe. Twende mwalimu.
Kwa kuwa watu wengi wametia mikono
Kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga
kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa.
mpe. Kwa kuwa watu wengi wametia mikono kwa taratibu kufanyeje?
Kutunga, kuandika.
Nini maana ya kutunga? Kutunga ni kuandika.
Ndio. Kutunga si ni kutunga.
Waislamu, kuna mtu anaweza nunulia maziwa aletee kijana. Naomba tu kwa heshima.
Soma the whole verse.
Ngoja kidogo, wallahi sina leo, sijui. Sheikh, mtu mmoja anunulie maziwa tu kwa hisani, usifanye mchezo, we are very serious. Mtu mmoja aniletee maziwa. Jamani, mtu mmoja aniletee maziwa. Naomba kwa heshima. Unajua tunaweza kuwa tunaongea na mtu na hajakunywa chai ya asili. Mimi naona maziwa inafaa.
Enda lete hiyo maziwa.
Mleteni maziwa.
Soma. Wewe
Sikia.
watu wengi
Je, wametia mikono kwa taratibu kufanyeje?
Kwa hivyo kutia mikono ni kufanya nini?
Ngoja, ngoja, kutia taratibu, mpe arudie tena. Watu wanakuona. Huyu kijana alikuja hapa akiwa mzuri, ameshikwa na malaria, typhoid, ameshikwa na kansa. Tena kansa sio moja, ameshikwa na kansa ya tumor, ameshikwa na kansa ya marbon ile inaitwanga ile kansa ya damu inaitwaje? Eh? Leukemia, alafu ameshikwa na nini? Na kansa ya tumbo. Huyo anaweza kuona? Wallahi hata mkilete mabingwa daktari haiwezekani. Wale wanatoka Mexico haiwezekani. Twende mwalimu.
Inasema kwa kuwa
Inasemaje? Ati kutunga ni kuandika.
Tunga sentensi. Tunga sentensi wewe.
Twende mwalimu.
Hata hii simu ukisomewa bado inakupiga tu.
Twende mwalimu.
Inasema kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo.
Ndio. Wale mambo Mpe.
Kwa hivyo
What is your point?
kulingana na Luke anasema
Watu wengi.
amesema watu wengi wameandika, sawa? Ama wametunga, sawa?
Watu wengi wamechukua kalamu kwa taratibu, wakafanyeje?
Ehe. Kwa hivyo kwa utaratibu wamefanya nini?
Wakafanyeje?
Wakaitunga kulingana na vitu
Wakatunga. Walitunga nini?
Mwalimu,
Ngoja, walitunga nini?
walitunga matokeo yaliyofanyika.
Ngoja.
Sawa.
Kwa hivyo ni matokeo iliyotokea.
Yes, correct.
Sasa shida yako iko wapi?
Sasa shida ni wewe unasema haikuwa na shahidi, haikuwa na nini.
Si ni kweli haikukuwa?
Wakati Luka anasema ameuliza mashahidi wenye waliona.
Mpe huyo, mweke hapo, mweke hapo. Mweke hapo.
Hii ni ya ngamia ama ng'ombe?
We maziwa ni ya mbuzi.
Unajua kuna kitu inaitwa allergy.
Eh?
Unajua maana ya allergy?
Allergy mimi najua, mimi nimesoma shule.
So you can be allergic to anything, right?
Yes, you can be allergic kwa sukari, unaweza kuwa allergic kwa marashi.
Exactly. Sasa mimi siko allergic kwa maziwa ya ng'ombe.
Unaweza kuwa Ngoja, hii unaweza ni ya ng'ombe.
Hii ni ya
Unaweza kuwa allergic hata kwa ugali, si ndio?
Eh.
Lakini Njerera awe allergic kwa ugali?
Sijui, sasa hiyo utauliza Njerera.
Hapo umenidanganya.
Sasa
Huyu jamaa amenienjoy. Waislamu takbir. Ngoja kidogo niongee na Waislamu. Waislamu takbir. Waislamu la ilaha Muhammadu. Ndugu zangu katika imani, leo ni Ijumaa ya pili katika mwezi mtukufu wa Muharram. Tusemeni la ilaha illa Allah. Nimetangulia kusema hapo wale hamukukuwa, tumepewa neema kubwa na Mwenyezi Mungu, neematul Islam, ambaye leo tunaichezea. Waislamu leo mimi natakeni sadaka zenu, si kwa ajili ya dawa kabisa, msiniwekee dawa. Kuna mama ya marehemu Abdinuru ambaye alifariki kwa accident, ambaye tulikuwa na yeye na Sheikh Ibrahim Alikitonga na wengine. Huyu mama juzi, miezi 5 nyuma, amefiliwa na mume wake breadwinner, amebaki mama na wasichana sita, mmoja ameolewa, wengine wako nyumbani sababu ni wadogo wadogo. Kuna Musa rafiki yetu, mwalimu wetu hapa, hakuna mtu ukiona mimi hapa na sidhani na uhakika maybe mara moja kama amezungumziwa Musa katika miaka amegonjeka Musa miaka 5, kama kuna mtu alizungumza kinyume na mimi ni mara moja au mbili, haizidi, na ninaweza kumfanya Mwenyezi Mungu. Waislamu, kuna walimu wangu hapa kama Abdurrahman, wallahi kazi wanafanya, sijawahi kuona watu wana appreciate shekhe. Ihsani inalipwa kwa ihsani, watu wamewacha kazi. Mwenyezi Mungu mpe afya. Ya Rabbi, tunakuita ya Allah, mpe afya. Ya Rahmani mpe afya. Ya Shafi mpe afya. Ya Shafi mpe afya. Ya Shafi mpe afya. Ya Rabbi, si waja wako dhaifu, na kwa istighfar na dua na sadaka, basi iwe ndo sababu ya yeye kupata afya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi
Rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Bismillahir Alam
Rahmanir rahim. nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab.
Bismillahir
Rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Amin.